Na sisi tunamwambia inshallah tutakualika tena. Hatukupenda michango yako, lakini tumependa maneno yako Sheikh. Wallahi una maneno ya asali. Asali, maneno yako mazuri. Inshallah sisi sote tutazingatia Sheikh. Kila baada ya sala zetu tutaiomba msikiti, tutamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kazi zetu ziende vizuri. Sheikh, na mimi nitakusaidia kitu kimoja. Sisi jumla wetu tuko 73. Alhamdulillah umeleta vitu 70. Alhamdulillah umeleta vitu 70.
Naam, salamu alaykum. Sheikh.
Abe.
Imamu, nafasi yako hapo.
Salam, salam. Salamu alaykum. Nilikuwa na Sheikh. Nilipopata salamu. Salamu alaykum. Mimi ndo mwenyeji wa hili jambo, lakini lazima nitoe dharura. Tumepata msiba, kuna mzee wetu mmoja amegongwa na gari asubuhi. Amegongwa katika hatua za kheri, alikuwa anakwenda kuswali. Mtu mzima maskini. Wale watu wanakimbilia swala ya jamaa. Nafikiri usingizi. Kwa hiyo gari imempiga, amefariki. Maiti iko hapa Amana. Mimi nilikuwa Amana katika wazee wetu, kwa hiyo nilikuwa Amana muda wote. Kwa hiyo nimetoka hapo na utaratibu wa, mnajua maiti za ajali zina investigation lazima. Kwa hiyo gari ile na dereva, kwa bahati dereva kukimbia. Kwa hiyo tumemaliza utaratibu, kwamba wataturuhusu kuzika leo, tutazika alasiri inshallah. Hilo ndio kubwa lililochelewesha.
Pole sana.
Asante sana.
Tuko pamoja.
Salamu alaykum. Mimi nitamuunga mkono Sheikh. Sisi kwa ujumla wetu tuko 73. Alhamdulillah umeleta vitu vya 70. Hatutogombana lakini tutanyang'anyana. Mimi nikasema hapana. Mimi nitamuunga mkono shekhe wangu. Zile tatu tatu zilobakia nitaziongeza mimi, ili shekhe dhamira yako itimie. Mimi nitaongezea ongezea, sisi wote 73 inshallah apate kifuko kifuko. Na alhamdulillah Ramadhani hiyo hapo inakuja. Shekhe, sisi tuko vizuri. Tuko vizuri na msikiti, kama nilivyosema, tuko vizuri na serikali. Alhamdulillah tuko vizuri na chama. Hao vijana wanajitahidi maskini. Na tumepita misukosuko mingi sana ya kukimbizana hapa. Kuna wakati tuko kama Vietnam hapa, watu wanapotea hakuna hata mtu mmoja. Lakini baadaye wote wanarudi tena. Lakini alhamdulillah kwa dua zetu na wenyewe tumejiombea, sasa hivi tuko mahala salama. Shekhe, la mwisho kwangu, natoa shukrani tu za dhati. Usione ulichokitoa wewe ni kidogo. Hapana, kwetu ni kikubwa sana. Ujio wako ni mkubwa kwetu kwa kubali kuja, na kidogo chako kwetu ni kikubwa sana. Alhamdulillah, na inshallah Mungu akuongezee ulipotoa Shekhe. Na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie mashindano yetu ya Qur'an inshallah yaende vizuri. Inshallah Mungu akuweke mahala unapohusika Shekhe. Wallahi kwa hayo machache naona mimi nipunguze maneno. Utamu wa maneno ni ile uchache wake ule. Kwa asalamu alaykum.
Alaykum salaam wa rahmatullah. Naam, imamu wetu Abbas ametueleza kwamba alipatwa na dharura kama alivyoeleza, lakini kama MC na wajibu wa kumueleza kwa ufupi tulianzia wapi, kimefanyika nini mpaka hapa alipotukutia. Kwa ufupi, baada ya ufunguzi tukatoa utambulisho. Mimi ni katibu wa umoja wetu kama unavyonifahamu, mwenyekiti wangu ni huyo namfahamu, lakini kukawa kuna utambulisho. Afisa mtendaji wetu wa kata ya Kariakoo Mashariki yuko hapa, mama yetu diwani viti maalum yuko hapa, kamanda kutoka polisi jamii kata ya Jangwani amemwakilisha kamanda Kachira wa kata yetu ya Kariakoo Mashariki. Lakini vile vile tulikuwa na mwenyekiti wetu wa chama tawi Mheshimiwa Daudi, tukawa na mjumbe wa serikali ya mtaa Mheshimiwa Rama, lakini na mzee wetu mwenyekiti wa chama yule pale wa kata. Simama baba kuone imamu wangu.
Maarufu sahibu wangu.
Baada ya utambulisho huo, kukawa kuna risala ambayo tumemsomea mheshimiwa mgeni rasmi, tukawa tuna mazonge yetu, tukamfahamisha sisi ni akina nani, tumesajiliwa toka 2018, tunafanya ushirikiano, Wakati ule chini ya Sheikh Zuberi na Mzee Nusura wakatusimamia wenye majumba hapa, wamiliki wa maduka, lakini uongozi wa msikiti ukasimama kidete kutusaidia mpaka tukapata usajili. Baada ya hapo tukamweleza tunashirikiana vizuri na viongozi wetu. Usione viongozi wa msikiti hawapo, lakini wana dharura. Na alhamdulillah umefika kwa wakati muafaka. Tumemweleza tuna utaratibu wa kujichangisha shilingi 1000 moja ambayo tumezikusanya mwaka jana tukafikia kuwakopesha wenzetu kama 48.
Allah.
Lakini mwaka huu tulikuwa tumeazimia tukopeshane watu wote 73. Mfuko wetu una milioni 10 account. Shekhe ametubusti kwa vitu vya kuanzia na Ramadhani. Ametoa ngano paseli 70 kilo 5 5. Ametoa na mchele paseli kilo 5 5 70. Ametoa na mafuta ya kula lita moja moja 70. Lakini papo hapo amebusti mfuko ule ambao una milioni 10, amebusti milioni 5. Ametoa na boksi 70 vile vile za tende kubusti wana umoja, lakini amebusti na milioni 5 katika zile milioni 10 ambazo ziko benki. Baadaye ndo alikuwa anatupa nasaha kwamba nyinyi ni vijana wazuri na nini, lakini mwisho kabisa akatualika shindano la Qur'an. Lakini kubwa zaidi ametupendelea, ametuletea kadi za VIP.
Takbir.
Ziko hapa, tutashirikiana na viongozi wa msikiti. Hatuwezi tukaenda sisi vijana pekee tukawacha wazee wetu. Wazee wetu lazima mtuongoze katika kukaa VIP pale, na shekhe atafurahi kama atakuona. Baada ya mazungumzo nafikiri ndio unatokea, umezungumza ulichozungumza, nakupa nafasi.
Na bodaboda mbili ametoa.
Nilisahau kitu cha msingi. Shekhe ametuunga mkono, ametoa boda boda mbili, ameahidi atatupa boda boda mbili
Asante sana. Mungu akufanye.
zifanye kazi ya kubusi ile pesa ambayo iko benki isidokolewe dokolewe. Hawa wanaozunguka na huko wataleta shilingi 10,000, shilingi 1000 kwa mwezi, kwa mwaka. Ikiharibika tuitengeneze sisi wenyewe, tusiseme tena shekhe pikipiki yetu utakuwa utoto. Kwa hiyo haya kwa ufupi ndio ambayo amezungumza shekhe, na kupisha mheshimiwa shekhe wetu, kiongozi wetu, uzungumze lolote, alafu Kumbaweni atatoa shukurani kwa niaba ya wanaukoo, wana umoja. Tafadhali kwa hisani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Qala subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Wa qala sallallahu alayhi wasallam fi alhadith almu'minu lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Ndugu zangu, wapenzi wangu na viongozi mbalimbali, akiwemo mpenzi wangu sana Sheikh Nurdin Kishki, huyu mwenzangu sana. Hapa mmelenga ndipo. Hapa mmelenga ndipo. Mwenzangu sana. Tunashirikiana sana. Huyu ni mtu katika watu. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Mheshimiwa Diwani na timu nzima ya viongozi, Mheshimiwa Misada diwani wetu na mtendaji wetu na afisa wetu wa polisi ambaye amekuja kumwakilisha mkuu wake, na ndugu yangu mpenzi hapo na viongozi wengine wote. Kwa kuchunga muda, kwanza nitoe shukurani zangu za dhati kwa Sheikh kufika kwake katika mahala hapa kuja kutuunga mkono, na amekuja kutushajiisha katika hili jambo ambalo ni kubwa mno. Ulimwengu mzima, pigano kubwa linalopigana katika mtaa, katika jamii, katika taasisi, katika misikiti ni magomvi. Magomvi. Leo Sheikh Nurdin, ukiona watu wanaishi hivi wanavyoishi, hii ndiyo suna ya Bwana Mtume Muhammad. Mashirikiano, mapenzi, kusaidiana. Haya ndiyo maisha ambayo aliishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maisha ambayo jirani zangu, pasi na kujali baadhi ya madhehebu mengine ya kidini, wameleta ubinadamu wao, utu wao, msaada wao kwa mashirikiano yao. Kwangu mimi, kwa niaba ya msikiti, ni fahari sana kuwa nimezungukwa na watu wema kiasi cha namna hii. Najiona kwamba niko na watu sawa sawa. Ningekuwa saizi ninapokea kesi za magomvi, Sheikh Nurdin, hapa pangekuwa kutwa ninakaa katika kiti cha moto, lakini nikitoka furaha, nikiingia furaha, kwa sababu niko na watu wema. Na kushukuru kuja kutuunga mkono na ndugu zangu na ndugu zetu wapenzi hawa ambao tunashirikiana nao kwa usiku na mchana. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, na we Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri. Almuhimu, usia wangu tuseme kwamba kulli dhi ni'matin mahsud, hakuna kitu ambacho wanadamu watakiona kimejengeka, kimetengenezwa, kimesimama, ila kitakuja kupata hasadi. Hili na wahusia, msimamo uwe mkubwa ambao mmeanza nao, tumaliziane nao kwa kheri, na Mwenyezi Mungu inshallah ataijalia jumuiya hii itazidi kuwa kubwa, kwa sababu sheitani hakimbilii ba sheitani hakimbilii katika jambo ambalo lishapinda. Sheitani huingia katika jambo lililonyoka, lililosimama, lenye kheri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie jambo letu hili na chama hichi, Mwenyezi Mungu aendelee kukikuza, na viongozi wao ajalie kushirikiana, washirikiane, wapendane, waendelee kusaidiana. Lakini muhimu katika mambo kama haya ni kustahamiliana, kwa sababu tunapokuwa na jamii ya watu namna hii, kuna tabia kila mmoja ana zake. Hakuna jambo linalowavusha watu kwenda katika safari ndefu ya maisha kama kuvumiliana. Kuvumiliana ndio falsafa kubwa ya kufanya watu wafike katika safari. Ulimwengu mzima mnaona watu wameachana, ulimwengu mzima mnaona watu wanashindwa kutengeneza mambo yakasimama, kwa sababu kikubwa wameshindwa kuvumiliana kwenye tabia. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Huyo ndio Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo mimi usia wangu kama mwenzenu, mtumishi wenu, mpenzi wenu, mbeba viatu vyenu, kwa namna mtakavyoniita, lakini usia wangu na kuhusieni sana, usikum wa nafsi, kwamba mvumiliane kwenye tabia. Hamaki hazisaidii kutengeneza jambo, kwa sababu kukosea katika masala ya kiuongozi yapo. Pasitoke aibu zetu zikawa nje, fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, tukashambuliana. Safari yetu hii ambayo mmeitengeneza ni kubwa mno. Mwenyezi Mungu aibariki. Na mimi niseme katika Kariakoo hii, kutokana na uzawa wa mimi kuwa nimezaliwa hapa na niko katika msikiti huu kama mtumishi, Sheikh, sijaona watu wakishirikiana kwa nguvu na kwa furaha na kwa umoja kama watu hawa. Takbir. Sehemu zote Sheikh na nusa harufu za magomvi tu, sehemu zote naenda. Kwa hiyo Sheikh Nurdin, umekuja mahala ndipo, umekuja kwa watu ndipo. Mwenyezi Mungu akubariki. Nguvu zako zote utakazoziweka hapa na ulizoziweka utazikuta kwa Mwenyezi Mungu, lakini na manufaa yake hapa duniani pia utayaona. Tumwombee sana dua Sheikh Nurdin. Sasa naona kama watu wanataka kunitazama na mimi kama vile nitafanya nini vile. Yaani sura zenyewe kama nimeshtukia hiyo. Wewe uone. Yaani kila nikitazama Sheikh Nurdin bwana kama vile yani sasa Sheikh Nurdin kafanya huyu naye atafanya nini? Sasa mimi namzidi vipi huyu? Basi inshallah tutaweka ahadi inshallah, na sisi tutaleta hapa 500,000 kwanza. Zitakuja 500,000 kuisaidia ndugu zetu hawa, lakini na mambo ambayo sasa nayatengeneza at least tupate na kitoweo cha ng'ombe kidogo katika Ramadhani. Hivi ndugu zetu tuchinje hapa wafurahi wale, wagawane nyama kidogo. Mi sasa kumzidi Sheikh Nurdin haifai. Ningeweza kuweka mpaka milioni 5 lakini haifai. Simshaelewa?
Wallahi watu kama hawa kuombea dua sana. Tunataka mashekhe wa namna hii wajitoe kwa watu, wawe chini ya watu. Sasa we shekhe mabega juu, au kwa kuwa mtu maarufu, umaarufu wako si lolote bwana, si chochote, kwa sababu mwanadamu anapoondoka duniani anatajika kwa mambo matatu tu, matatu tu, hakuna lingine. Ima utajike kwa khairi, udhkuru mahasina mautakum, kwa zile khairi ulizozifanya. Ima utajike kwa shari, kwamba watu wafurahi kufa kwako. Kuna watu vifo vyao watu ni furaha katika mtaa na katika msikiti na katika jamii, kadhaa, fulani kafa, alhamdulillah, tumepumzika sie. Tulikuwa hatukaa kwa salama na amani juu ya mtu huyu. Vile sio vifo. Na kifo cha tatu ni vifo vitatu tu binadamu. Kifo cha tatu kwamba utakufa, hakuna hata atakayekutaja wala kukuuliza. Kwa hiyo kifo cha kwanza cha kukiomba niki cha Mtume, udhkuru mahasina mautakum. Tena Mtume kakataza kwa kufu an masawi, msitaje mambo mabaya ya watu. Sasa hayo mema si lazima watu yaone kama bwana mkubwa huyu anavyotufanyia. Yani hayo mema watu wanataka udhkuru mahasina mautakum, yapi baada ya kufa? Watu watajiuliza katufanyia mema yepi? Wanaona hili kafanya, hili kafanya, hili kafanya. Shekhe, unaunganisha watu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shekhe, unaweka watu pamoja, na hili ndilo linalowashinda viongozi wengine wa dini. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Endelea kukutanisha watu, endelea kutumikia watu, endelea kukimbilia watu, maskini na matajiri na mafukara, wote shekhe uko nao. Mimi ninakujua Shekhe Nurdin, wote uko nao na huna tatizo. Na misaada mingine ya siri unaoitoa, wako watu wanakuja kutuambia, mimi bwana Shekhe Nurdin kanisaidia kitu fulani, kanitoa kwenye maisha. Shekhe Nurdin, huu ndio ushekhe na huu ndio uongozi. Mabega juu ya nini? Kama umaarufu ni wa kwako, kama jina ni la kwako, kama ni pesa ni za kwako, lakini wanachohitajika watu kwako wewe, wanahitaji nini? Utu wako, ubinadamu wako, huo ndio ambao watu wataweka katika vifua vyao. Itafikia mahala kwa nafasi yako uliokuwa nayo ni ya kwako mwenyewe, hakuna mtu anahitaji ile nafasi yako. Kwa kila binadamu hawa waliokuwepo hapa, waliotuzunguka sisi viongozi, wanahitaji utumishi wetu na kujishusha ndiyo kupanda kwako. Sheikh Nurdin, mimi nitasema mengi kwa kuwa nimechelewa, kwa kuwa ninakupenda sana, basi nisiseme sana, nitoe shukurani za dhati na kuibariki inshallah jumuiya yetu hii. Na mimi nikwambieni, ni mkono wenu wa kulia kwa usiku, kwa mchana, kwa jioni, na hakugusini mtu. Narudia, kwa usiku, kwa mchana, kwa jioni, hakugusini mtu. Atakaye kuguseni nyinyi ameugusa moyo wangu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie, atuweke salama, atuhitimishe salama katika hii dunia inshallah, na tukaribishe mwezi mtukufu wa Ramadhani. La mwisho, na kualikeni wote katika mashindano yangu ya Qur'ani yatakayofanyika tarehe 24.
24.
24 ndio mwezi wa tatu, Jumapili pale. Lakini tufike kwa wingi mno. Haya ni mashindano yangu mwenyewe mimi. Msione hivi mimi, anajua kwani Sheikh anajua mi tayari Sheikh kashanipenyezea mambo yangu mapema kabisa ya heshima na taadhima, tunaheshimiana sana. Kwa hiyo nakualikeni rasmi tutoke hapa mapema tukaishajiishe Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Sheikh Nurdin, utakapohitaji msaada wote, hata wa kubeba tende au hata viti, tuko tayari kujitolea. Ni kiasi cha kusema bwana, mimi nataka watu 10 waje kubeba viti, tutabeba. Asante, jazakumullahu khair, wama alaina illa albalagh mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah. Tuna Wakristo na tunaamilia nao vizuri tu. Tuna mama yetu Birabeka. Samahani mama, nikusimamishe uonekane na mgeni rasmi. Yule mama ni wa Kikristo, shughuli zake ziko pale, anatupikia chakula, anatupikia chakula pale, mihogo, chai, nini. Tunashirikiana naye vizuri. Tuna kijana wetu mwingine Alfayo, sio kama yupo.
Nani?
Unamwona kijana yule pale Alfayo, shughuli zake ziko hapa, anauza soksi, anatubrashia viatu, waumini ambao wana shida shida, viatu vyao vimepasuka, ana repair. Yule bwana yuko hapa. Lakini tuna mchungaji
Oh.
Baraka, hebu simama bana. Ana kanisa lake Chanika yule bwana, Chanika na Tandika.
Tunaye hapa, shughuli yake ni kuuza urojo pale na hatumnyanyapai. Baada ya hayo, kama una lolote la kuzungumza kabla ya kumkaribisha mwenyekiti wangu wa kamati ya maadili, kama una lolote la kuzungumza baada ya kuzungumza imamu wangu,
Naona anamaliza.
inshallah.
Ina bata mnasiri pale pale kaibu.
Tafadhali.
Katu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ama baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nimetumwa kuja kutoa shukurani. Lakini kabla shukurani nilikuwa na maombi mawili kwako. Ombi la kwanza, hawa vijana wote unaowaona hawa, sisi hapa Allah ametukutanisha, ametutoa katika maeneo tofauti tofauti. Na wewe unatambua sehemu tunatofautiana kacha. Huyu ana tabia hizi, ana tabia hizi, lakini Allah akatukutanisha sehemu moja. Lakini kwa mujibu tunavyoishi, unaweza ukafikiri kama wote sisi tumetoka sehemu moja, lakini tumetoka sehemu tofauti tofauti. Nini kilichosababisha sisi wote tukawa tunaishi kwa nidhamu hii? Hapa bana tupo watu watatu. Mimi na kuna Ustazi Ramadhani anapatikana hapa, na kuna Sheikh Zahabu anapatikana pale. Tupo katika kutafuta riziki, lakini tupo katika kuwasaidia ndugu zetu katika kuwasomesha masala ya dini, kueleza Allah anataka nini, ameharamisha nini. Ombi lililokuwepo, mimi binafsi nimesoma Majamvini, lakini sasa hivi kunahitaji kujiendeleza kielimu, lakini kutokana na changamoto tofauti tofauti, kutokana na familia, tulikuwa naliweka mikononi mwako. Na huyu ndugu yangu yeye amesoma, amemaliza Darul Ulumi Thanawi, naye vile vile anahitaji kujiendeleza, lakini kuna ugumu kutokana na maisha na mambo mengine, changamoto zinatokea. Na yule Sheikh Zahabu alimaliza Thanawi Jangwani na akajiunga diploma, lakini ikaishia katikati kwa sababu hao watu wawili ninayokutajia wametoka kwa na dharura zao. Kwa hiyo nimelielekeza kwako wewe kama uwe murshadi katika hili, utuongoze, utaangalia ni namna gani njia iliyokuwa bora ya kutuwezesha na sisi kututoa hapa tulipo, ili tuendelee kuwasaidia hawa ndugu zetu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, ombi la pili, kama alivyokuwa Sheikh Masamaki kuwa ndo mlezi wa kikundi chetu na watu wa msikiti kuwa walezi wa kikundi chetu, basi nilikuwa sisi tungefurahi, furaha yetu ingezidi ungetukubalia na wewe uwe miongoni mwa walezi wa kikundi chetu. Tunapenda sana na tutafurahi sana, na ndio utakuwa umeikamilisha furaha yetu kama utatukubalia kuwa ni mlezi miongoni mwa walezi wa hiki kikundi. Katika hayo mawili tunarudi katika lile nililopewa mimi. Mimi nimepewa tutoe shukurani. Mimi napenda kutoa shukurani kuanzia kwako na kwa wote waliohudhuria. Lakini kwa nini nimekupendelea sana wewe? Nimekuona ni mtu wa pekee kwa sababu ili jukumu letu, jambo letu lilikuwa tukutane na wewe mwisho Jumamosi wa mwisho wa mwezi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta kadari zake, tukaondokewa na rais wetu mstaafu, ukaondoka. Kuonyesha kwamba ulikuwa unatuthamini. Kuonyesha ulikuwa unatuthamini. Sisi ilikuwa unaweza tu ukatupotezea kama wanavyosema vijana, ukatupotezea. Baadaye tukakuuliza kwamba sasa amkweli hamkuona kuna jambo hapo lilikuwa limenitinga, nani angekulaumu? Lakini wewe ulikuwa unatutafuta sisi kuomba udhuru katika hili na ukatupangia siku nyingine, kama itawezekana itapendeza Jumapili mimi nitakuwepo. Tukapeana taarifa hapa Jumapili, tukapata taarifa, wewe ukakututafuta baada ya kukosa ndege ya kuja kurudi kwa muda mwafaka, ili tukiunganisha na yale ambayo uliotufanyia kule, tunapenda kwamba sijui cha kukulipa, yani sisi tutakulipa nini? Tunaona kama tuna deni kubwa, kwa sababu ndugu zangu, sisi tulivyoenda ofisini kwa shekhe ametupokea kama watu watukufu sana, wakati sisi ni madhaifu na tulikuwa ni wahitaji. Kuonyesha hilo, tumekaa ofisini kwake, tumezungumza, ametupa fursa ya kuzungumza, tukatoka pale akatupitisha, kutukagusha katika miradi yake, tukaenda katika studio akatuonyesha jambo ambalo wanafanyiwa watu waheshimiwa, sio kama sisi.
Lakini kuonyesha kwamba ametuthamini, akafanya hilo, akatuzungusha katika vituo vyake anavyojenga mpaka katika msikiti mpya ambao upo mtaa wa Wailesi kule, ambao baadhi ya wengi hawaujui. Hii yote ni kuonyesha kwamba ametuthamini. Kadhalika vile vile katika hizi dharura zilizotokea zote alikuwa vile vile anatupa taarifa kuonyesha kwamba unatuthamini. Sisi bwana tunaona yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukuombee tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala yathibiti kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna minan nasi mafatihu lilkhairi maghaliqu lilsharri wa inna minan nasi mafatihu lisharri maghaliqu lilkhairi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fatuba liman ja'ala Allahu mafatihu lkhairi ala yadayhi wa wailun wa man ja'ala Allahu mafatihu lisharri ala yadayhi. Sisi tunakuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mikono yako iwe ni mifunguo za kheri. Na wafasiri wa hii hadithi wanasema hii hadithi amefanya Hasan Imam Al-Albani, miongoni mwa mambo ya kheri. Kwa nini ametumia hapo, ametumia jamu ya kheri? Kwa sababu mambo ya kheri ni mengi. Kuna kusoma Qur'ani, kuna kuswali, na hayo yote unafanya ilikuwa natosheka tuwe Qur'ani na kuswali na kuangalia familia yako inatosha. Ya nini uje huku kote? Hii kuonyesha kwamba umetuthamini sisi. Kwa hiyo sisi hatuna cha kusema na hatuna cha kukuombea isipokuwa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema man sana ilaikum ma'rufa fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu hatta tarau annahu kad kafa'tumuhu. Sisi hatuna zaidi ya kukuombea dua. Kwa hiyo natumia fursa hii tuombe, tusome sura Ayatul Kursi 3 itakayemlinda shekhe na fitani na kumrejeshea kile kilichopungua alichotutolea sisi, na vile vile wote waliotuunga mkono kuanzia viongozi wa serikali, viongozi wa chama, viongozi wa msikiti na ndugu zetu wa msikitini wanayefanya biashara hapa msikitini. Allah warudishe salama na iwe sababu ya kufungua kheri kwa muda huu tuliochukua wa kwao, Allah akawalipe kilichokuwa bora zaidi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Tulikuwa tunaomba baada ya kumaliza hapa na sisi angalau tukupeleke miongoni mwa jitihada zetu, japo tunafanya biashara lakini tumekodi store hapo kwa ajili tuongezee nayo kipato. Tungependa twende ukapaone, alafu tukupeleke nao ofisini ukapaone. Ukija kutuhitajia, una jambo unataka kutushauri, basi huo unaelewa wapi unatupata. Itakuwa sina heshima ikiwa Sheikh Abbas nipo alafu mimi niombe dua, itakuwa si heshima. Kwa hiyo Sheikh Abbas utatufungia, tuombee dua, utatuombea shekhe, tuende naye. Wewe jambo lote nimeliwakilisha kwako inshallah.
Inshallah. Jamani, salamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Mnaonaje dua ya mwisho tumpe Sheikh Nurdin mwenyewe? Afunge hapa kwa sababu mimi sikia siku nakuombeni. Sheikh Nurdin, iombee taasisi hii, Mwenyezi Mungu aibariki. Inshallah waombee dua watu hawa wote inshallah, na kazi zao Mungu azibariki. Wanakimbizana na maisha sana. Mwenyezi Mungu awabariki inshallah. Ifunge iljasa kwa dua yako inshallah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا.
Allah.
اللهم يسر، اللهم يسر، اللهم يسر لهم أمورهم. اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير.
اللهم سهل، اللهم سهل، اللهم سهل لهم ولنا مما نريد، ونجهم ونجنا جميعا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم إن كانت أرزاقنا في السماء فأنزلها، وإن كانت أرزاقنا في الأرض فأخرجها، وإن كانت أرزاقنا بعيدة فقربها، وإن كانت أرزاقنا قريبة فاجعلها في أيدينا. اللهم ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه. اللهم ارزقهم وارزقنا جميعا بغير حساب، يا من يرزق بغير حساب، يا من يرزق بغير حساب، وارزقهم وارزقنا جميعا بغير حساب برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.